Wizara zetu kama nilivyosema juzi ikiwa nahutubia Bunge kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye Wizara ya Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa, sasa tumeona kuna haja tuwe na Wizara ya Kazi, Ajira na Mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Sasa orodha kamili ya mawaziri katika wizara hizo 27 itakuwa kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakuwa Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete na naibu wake waziri ni Mheshimiwa Regina Ndege Kwarai. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, atakuwa Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Pius Steven Chaya. Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, atakuwa Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Hana naibu waziri kwa sababu atakuwa chini ya ofisi ya Rais, atakuwa na wasaidizi wengi. Ofisi ya Makamo wa Rais, Muungano na Mazingira, atakuwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Festo John Dugange. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Wenye Ulemavu, Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi na naibu waziri wake ni Mheshimiwa Umi Hamis Nderiananga. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, waziri atakuwa Mheshimiwa Deus Clement Sangu na naibu waziri ni Mheshimiwa Rahma Riyadh Kisuo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tawala za mikoa ilikuwa chini ya ofisi ya Rais, lakini kwa sababu Waziri Mkuu ndio msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeirudisha kwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri atakuwa Mheshimiwa Profesa Riziki Silas Shemdoe na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Ruben Nhamanilo Kwagilwa, atashughulika na elimu, na kwa upande wa afya ni Mheshimiwa Dr. Jafar Rajab Seif. Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Balozi Hamis Musa Omar, naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Laurent Deogratius Luswetula, na Mheshimiwa naibu waziri kutakuwa na manaibu waziri wawili, Mheshimiwa Mshamu Ali Munde. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na yenyewe kama tunavyojua ina manaibu wawili. Waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Mheshimiwa naibu waziri ni Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, na naibu waziri wa pili ni Mheshimiwa James Kinyasi Millya au James Kinyasi Ole Millya.